Mimi nimekuwa na Suez kwa karibu sana. Temptation au ushawishi uliopo kutafuta watu walioko karibu na mimi ninauelewa, ninajua. Lakini Suez ni ndugu yangu. Ndio mtu pekee ambaye mimi akiniendesha, sijui Marema amejuaje, huwa nasinzia kwenye gari. Mimi nimeendeshwa na madereva kadhaa wa chama, wako hapa wanaweza kuthibitisha. Huwa siwezi kusinzia hata iwe usiku wa manane. Lakini Suez akiniendesha mimi nakuwa na amani. Nimepata shida kubwa sana. Kubwa sana. Na sijui hili ni shambulio kubwa sana kwangu binafsi na kwa chama chetu. Na ndugu zangu, siku yenyewe tuliachana na Suez usiku akiwa mzima. Mimi nasema kila mtu anajua mimi nimekaa na Suez, nimewaambia tangu mwaka 96 niko shule ya msingi. Hakuna siku yoyote ambayo Suez akiwa nyumbani kwetu amewahi kulazwa akashindwa kuja kazini wala kuugua. Kwa sina historia yoyote kwa miaka hii tangu 96 mpaka leo, miaka zaidi ya 20 ya Suez kuugua. Sina hiyo historia. Wanakumbuka kina Mlimi, tulikuwa kwenye gari yangu huwa niko na masaidizi wangu wawili na walinzi na mpiga picha wetu Nasri. Tukawa tunamwambia kesho kutwa unatimiza miaka 52 tarehe 1. Wewe huna pressure, huna sukari, kwa wewe maisha yako ni mali. Tunataniana, tuko mbugani Katavi. Anatumia neno kwamba mimi niko mti. Yaani ya kwamba yuko vizuri, hana shida. Lakini mimi nilisema tukiwa Makambako kwamba kuna watu wanatutrail nyuma, wanatufuatilia nyuma. Na watu hawa hawataki kufahamika, wakiwa na magari ambayo yamebebanishwa number plate. Nikasema tukiwa Makambako, tumetembea barabara nzima tunafuatiliwa hivyo hivyo. Tumefika Tabora, tumemaliza mkutano, tunaenda Kigoma, tumefuatiliwa na gari mbili. Gari ya kwanza ya FFU ya polisi, wamo polisi wana silaha lakini wamefunika nyuso zao. Na gari ya pili nyeupe pia ikiwa na namba zimefunikwa, namba ambazo sio za kwake. Na Suez akaziona kwenye side mirror. Nikamwambia watu wetu, hakikisha mnachukua picha hizo gari. Walizichukua zile gari picha. Kwa sababu kuna pori pale, tukasema tukifika kwenye kijiji tusimame ambako kuna watu wengi, kwa sababu hao watu wanaweza kwenda na sisi huko wakatulia katikati ya pori huko. Kwa tulipofika kwenye kijiji tukasimama, wakashuka wasaidizi wangu wakaenda kuwauliza, nyie ni kina nani? Kwa nini mnatufuata zaidi ya kilomita 100 na kitu? Sasa mko nyuma yetu, tukipisha mpite hampiti, tukisimama mnasimama, tukifanya hivi mnafanya hivi. Wakasema sisi ni maafisa wa polisi, tunawasindikiza. Mnatusindikiza vipi? Sisi tumesafiri nchi nzima hii, hatujaona mtu anatusindikiza. Kwa nini leo? Lakini pili, kama mnatusindikiza, kwa nini msitupe taarifa kwamba sisi tuko na nyie ni maafisa wa polisi? Kwa tumeenda na zile gari mpaka kwenye mpaka wa Kigoma na Tabora. Wakapokezana wengine. Kwa tukapokelewa na jeshi la polisi tena kwa magari mawili hivyo hivyo ya mkoa wa Kigoma. Bahati nzuri tukasimama kwenye junction ya Kigoma pale, yule afisa wa polisi akaja ambaye ni OCD nafikiri Kakonko au wapi? Ni sio Kakonko, Kibondo. Ni Kibondo au wapi pale? Uvinza. Aliwahi kuwa RCO hapa. Nikamfahamu. Nikamwambia kwa nini mnatufuatilia? Mimi niko kwenye patrol ya kawaida. Patrol ya kawaida una patrol kwenye barabara kuu nyuma ya gari yangu. Kwa tumeenda hivyo mpaka tunafika Kigoma, mara tunakuta gari za kawaida ambazo sio za serikali zimepaki suspiciously.
Watu wangu wana ujuzi wa kuona hicho kitu, wakaona sio kitu cha kawaida. Noah imepaki, watu wamefungua milango, lakini macho yote ukiangalia ni kwenye gari yetu.